Miaka 16 hujaipanda gari.
Unapanda wapi? Kwenda wapi? Acha kabisa brother.
Hatari sana.
Basi haina noma bwana, hiyo yote nataka kuambia wewe ambao unanisikiliza sasa hivi, hata wewe mwenyewe unaweza.
Yeah.
Inawezekana.
Yaani dunia inakusubiri au vipi?
Yeah.
We sali sana, muombe sana Mungu akuonyeshe wewe ni nani. Yaani ukishajua wewe ni nani alafu ingia mchakatoni, sio rahisi. Yaani ukishajijua wewe ni nani, usifikiri ndio game limeisha.
Yeah.
Sio rahisi, lakini mwisho wa siku mshindi anabakiaga ni huyo mmoja au vipi? Kwa hiyo jitahidi katika yule mmoja, wewe mmoja wapo, kwa sababu kitendo cha kuzaliwa tu kwanza ni mshindi, kwa sababu uliweza kupigana vita ambao huna macho, huna miguu, huna masikio, huna chochote na ukashinda, au vipi?
Yep.
Kutoka kwenye nani ya wazazi mpaka wewe ukatokea, au vipi?
Yeah.
So umezaliwa kushinda, make sure unakuwa mshindi. Mr. Kabenda, una dakika zisizopungua 40 kulimaliza hili sala tatu. Leo umetuandalia nini leo?
Leo kama nilivyosema wiki iliyopita wakati tunafanya review ya Msiri na Wana Foundation event, watu walijisikia
Hawakutosheka.
kutokutosheleka. Yeah, wakati nazungumzia kitu kinaitwa Seven Revolution of Money au mapinduzi 7 ya fedha.
Yeah.
Unajua kuna mapinduzi 4 ya viwanda.
Okay.
Yep. Ambayo yamefanya ulimwengu huu ubadilike.
Yeah.
Na sasa kuna mapinduzi 7
Ya fedha.
ya fedha, na ndio ambao tulikuwa tunazungumza siku ile kwenye event.
Okay.
Kwa hiyo wakati ninazungumza sasa, kabla sijahitimisha kile ambacho nilikuwa ninataka kuzungumza, bahati mbaya dakika zangu 10 zikawa zimeisha, na mimi ni mdau wa muda.
Yeah. Zikakata. Kwa kweli.
Niliweka stopwatch kabisa mimi mwenyewe kwamba zikifika dakika 10 sina changu hapa.
Wewe mwenyewe. Sio mpaka MC afanye oh yeah.
Hiyo sipendi mimi.
Sawa.
Kwa sababu umepewa dakika 10, kuna vitu vingi vya kukukumbusha.
Nice.
Na ukishapewa dakika 10 ukaanza kuongea dakika 20, hiyo kwenye mambo ya excellency and smartness
Profile inashuka.
unakuwa umefeli. Kwa hiyo tulikuwa tunazungumza mambo hayo. Sasa nilitaka nirudie vizuri, lakini pia nije niingize pia kwa swala la watu ambao wanataka kutoka kwenye mfumo wa ajira, wanataka kwenda kujiajiri, wanataka nao wajenge uchumi imara, na wawe na financial freedom au uhuru wa kifedha.
Yeah. Uhuru wa kifedha.
Kuna struggle kubwa sana. Kuna mambo mengi ambayo watu ambao wanataka wajiajiri kutoka kwenye mfumo wa ajira wanakumbana nazo na wanashindwa kutoka.
Yeah.
Na ni vizuri pia ukisikia mtu aliyeajiriwa anataka atoke kwenye ajira, ni jambo jema sana, kwa sababu anaachia watu wengine na wao waende wakajifunze, alafu yeye aka-create ajira nyingine.
Okay. Nyingine. Sawa.
Ndio dunia ilivyo. Wakati mwingine unaingia kwenye ajira, unasema yani siku nikiajiriwa, mimi basi inatosha, yani ni sawa sawa nimefika mbinguni bwana. Mambo yatakuwa mazuri. Ghafla ajira inatiki.
Unakutana na Pa.
Baada ya miezi mitatu minne, mwaka, unasema hii ndo ajira au ni ngoje nyingine?
Unasema
Unaanza kuingiwa na mawazo ya kusema ngoja nisepe. Kuna siku moja kabla sijazungumza hizi tunasema the seven revolution of money au mapinduzi makubwa 7 ya fedha, ili sasa niweze kutoa mwanga kwa watu ambao wanahitaji, wanatafuta hela wajue wanatakiwa waanzie wapi na ishi wapi. Siku moja nikaalikwa kwenye space ya Twitter, nikawa ninatoa elimu ya fedha, lakini natoa elimu ya namna ya kujitambua na kujikomboa kwenye mambo ya uchumi na fedha. Dada mmoja, nilivyomaliza kufanya lecture yangu, dada mmoja akaniuliza, akasema, bwana, mimi nilitamani sana kuajiriwa, lakini nilipoanza ajira nikajikuta yani natumia akili nyingi, alafu anayesifiwa ni kampuni ile ambayo unaifanyia kazi. Sasa nafanyaje ili niwe nasifiwa mimi? Nikamwambia haiwezekani usifiwe wewe ukiwa kwenye mfumo wa mtu mwingine.
Wa mtu mwingine.
Maana yake ukiajiriwa umenunuliwa, katika lugha nyingine, ujuzi wako umekodishwa.
Tuseme usinunuliwe kwa sababu unaweza ukatoka, ila tumekukodisha
Mm.
Mm.
ujuzi wako kwa muda, na kila unachokifanya lazima usifie yule anayekulipa. Hutakiwi kutengeneza mfumo wako ndani ya mfumo.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo yule dada akaniambia, bwana, nilivyoona hivyo, mimi nikaona kwani vipi? Mimi mwenyewe sinaweza nikaenda zangu nikaanzisha biashara na mambo yakaenda, kwa sababu
Mm.
Mm.
mimi si ndo nafanya kampuni inaenda mbele.
Bwana wewe.
Mimi bwana nikatoka.
Yeah.
Asante.
Ananiambia nilivyotoka sasa
Chuma hichi hapa.
Asante.
nikawa tena ili zile sifa nilikuwa natafuta wale watu hawaji.
Kipengele. Mm.
Sasa bahati mbaya nilimtukana bosi.
Asante.
Aha.
Mlango uliingilia ukapita dirishani.
Nikamwambia mimi mwenyewe naweza nikawa nini CEO.
Mm.
Kwa nini unanitisha? Kwa hiyo nikamtukana bosi nini dharau. Yule dada alikuwa very honest. Nikaamua kusepa zangu. Lakini sasa huku nje moto unawaka.
Mm.
Nawaza nikirudi kwa bosi namwambiaje?
Mm, mm.
Unanishaurije?
Mm.
Nifanyeje sasa? Kwa sababu sasa kumbe ukiwa kwenye ajira na una akili nyingi, unaweza kudhani una akili nyingi, kumbe akili zako zinafanya kazi kwa sababu mifumo ishatengenezwa.
Mm. Mm.
Imetengenezwa, una push tu.
Una push tu, ni kama unaambiwa bonyeza hapa, bonyeza hapa, lakini pia brand inakubeba.
Mm. Eh. Eh.
Mm.
Kama brand ya Msiri na Wana
Mm.
Mm.
imetengenezwa. Kwa mtu mwingine akija Msiri na Wana anakuta vitu vishapangwa, yani
Eh.
Nishapangwa sure.
kwamba event ya kwanza tulifanyika hivi, tumerekebisha. Kwa hiyo vitu vimenyoka. Kwa hiyo ukifika pale unapewa kwa kitengo, unahisi mimi Msiri na Wana mbona mwenyewe naweza kuandaa kama hii.
Mm. Mimi nafanya. Wa!
Ukitoka sasa ndio unagundua kumbe mimi sina Msiri na Wana show.
Kaandae yako.
Mm.
Kumbe mimi sijulikani, sina network.
Mm.
Yeah, sure.
Kumbe network unazipata kwa sababu ya brand
Mm.
Ambayo mifumo imewekwa.
ambayo imetengenezwa na tayari watu wameshaamini ile brand.
Brand.
Kwa hiyo wewe ukitoka itabidi na wewe uanze zero.
Moja.
Mm.
Kwa hiyo vitu hivi ni vya msingi ambavyo nataka kwenda kuzungumza ili mtu anayetaka kujiajiri afahamu.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo siku ile tulizungumza kuhusu mapinduzi 7 na niliongelea 6 tu.
Mm.
Mm.
Kuna moja niliacha ambayo sasa nadhani tulishawahi kuizungumza, lakini nitapitia haraka haraka ili niweze kufika kwenye lengo langu.
Mm.
Mm.
Sawa.
Kwa hiyo tulisema kwamba mfumo wa fedha umebadilika kwenye vipindi vingi miaka mingi sana.
Mm.
Na tukasema kwamba tulianzia kwenye mfumo wa kubadilishana vitu kwa vitu, barter trade, karibia miaka 3000 iliyopita kabla ya Kristo.
Yeah. Mm. Mm.
Na baada ya kufika kwenye mfumo huo watu wakaongezeka, lakini kukatokea tatizo la double coincidence of needs. Maana yake wewe Peace na mimi Engineer Kabenda Balete tuna bidhaa ambazo zinafanana.
Yeah. Mm, tunahitaji. Mm.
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 Kwa hiyo hatuwezi kubadilishana.
Tuwezi kubadilishana. Mm.
Mm.
Kwa hiyo huo mfumo ukafail, lakini tukaja kwenye fedha za bidhaa inaitwa commodity money karibia miaka 2000 hadi miaka 1000 kabla ya Kristo.
Mm.
Maana yake kulikuwa kuna vitu vinaitwa primitive money.
Mm.
Kwa mfano chumvi, nafaka, ngozi za wanyama zilikuwa zinatumika kama fedha.
Yeah.
Kwamba ukiwa na ngozi ya wanyama unaweza kupata bidhaa aina yoyote. Ukiwa na chumvi
Yoyote.
Mm.
unaweza ukapata
Oh. Yeah,
Mm.
bidhaa aina yoyote. Kwa hiyo zikatumika kama currency hivyo vitu.
yoyote. Mm.
Lakini baadaye civilization au ustaarabu wa kibinadamu ulipoongezeka, huo mfumo nao ukafanyaje? Ukafeli.
Nikaondoka.
Mfumo wa ngapi huo? Wa pili.
Wa pili.
Tunaenda watatu, sarafu za chuma.
Mm.
Hapo ndio tunaita fedha sasa.
Mm.
Mwaka wa 600 kabla ya Kristo.
Mm.
Huu ni mfumo ambao ulikuwa unatumia dhahabu au silver, fedha, shaba.
Mm. Mm.
Mm.
Sasa hivi vyuma kidogo vilikuwa vinaweza vikatengenezeka katika pisi ndogo ndogo, vipisi vidogo vidogo.
Mm. Mm.
Mm.
Kwa hiyo watu walikuwa, ukiwa na dhahabu unaweza kupata fedha yoyote. Ukiwa na silver ambao ni fedha
Mm. Mm.
Mm.
ambao ndio ilikuwa kuja kuwa adopted huku sasa ambao tunaelekea.
Mm.
Mm.
Huo mfumo ulifeli baada ya kuwa kwamba watu wanataka kufanya biashara, merchants.
Mm.
Unakuta mtu ana masarafu mengi yanakuwa ni mazito, kwa hiyo huwezi kutembea nayo.
Mm.
Kwa hiyo huo mfumo nao ukafanyaje?
Ukafeli.
Ukafeli. Tukaenda kwenye mfumo wa nne unaitwa fedha za makaratasi.
Mm.
Sasa fedha za makaratasi ni extension au ni mwendelezo kutoka kwenye sarafu. Kwa hiyo sasa wale ambao walikuwa na sarafu nyingi ikabidi wawe wanaandika risiti.
Mm. Mm.
Yeah.
Msiri anataka kununua bidhaa kutoka Mombasa,
Mm.
Mm.
lakini hawezi kubeba masarafu mengi, ni mazito.
Mm. Mm.
Anachokifanya anapeleka yale masarafu kwenye deposit sehemu za serikali.
Mm.
Anaandika risiti kwamba bwana, we Msiri hapa umeweka dhahabu za thamani kiasi fulani na ziko kadhaa, unapewa kirisiti. Kwa kile kirisiti ndio kilikuwa kinatumika kufanya biashara.
Mm.
Kwa ukirudi wewe tushabadilishana bidhaa, unarudi na ile risiti kwenye zile sehemu za unachukua idadi ya dhahabu ambayo umeuziwa.
Yeah, nachukua. Yeah.
Kwa hiyo mfumo pia ukaboreshwa Ukaanzishwa mfumo mwingine unaitwa gold standard.
Okay.
Gold standard, mfumo wa tano. Gold standard ni mfumo ambao umeanza mwanzoni mwa karne ya 19. Sasa hapa ulikuwa unaitwa the redeemable gold to money. Maana yake unatengenezewa hela, lakini ile hela unaweza ukaredeem na nini? Na dhahabu. Kwamba una shilingi 50,000, lakini unaahidiwa kwamba hii 50,000 una dhahabu inayoendana na nini? Na 50,000 benki. Kwa hiyo mnafanya biashara, lakini mwisho wa siku unajua kabisa hii hela inawakilisha kitu tangible, kitu kinachoshikika, kitu chenye thamani kama dhahabu. Sasa huu mfumo uliondolewa mwaka 1971 na rais wa Marekani anaitwa Richard Nixon. Kwa hiyo kumbuka Marekani wamekuwa wana currency yao inaitwa vehicle currency.
Vehicle currency.
Vehicle Nchi yoyote ukienda ukiwa na dola unafanya biashara.
Currency. Inatumika.
Lakini sio hela za nchi zingine.
Yes.
Unanielewa? Kwa hiyo Nixon akasema hii mambo ya kuwa una hela afu tunakuahidi dhahabu, hii hamna bwana. Tuwe tuna print karatasi tu. Huo ni mfumo wa ngapi? Wa sita. Tuwe tuna Karatasi tunazipa uhalali kwamba hii ni fedha halali.
print karatasi.
Hatukuahidi chochote, hatukuahidi dhahabu kwamba tumekuwekea dhahabu. Una milioni 7, una milioni 5
ya kwako.
Ndio hiyo.
Ni ndio hizo.
Karatasi ndio hiyo hiyo.
Karatasi ndio hiyo.
Huo mfumo umeendelea mpaka leo, unaitwa fiat currency.
Fiat currency.
Huo ni mfumo ambao uko mpaka Leo.
leo.
Lakini sasa mwaka 2009 kuna mfumo mwingine ukazaliwa. Mimi naelezea the seven revolution of money. Sawa?
Yeah.
Mapinduzi saba ya nini?
Ya fedha.
Ya fedha. Mwaka 2009 ukaanzishwa mfumo mwingine unaitwa digital currency au crypto currency.
Currency.
Crypto.
Na mtaalamu mmoja anaitwa Satoshi Nakamoto, hatujui kama ni mtu au kikundi cha watu. Alijiita tu, akaandika pepa moja kwenye wanaita cryptography mailing. Kwa wataalamu wanafahamu kwamba unapoandika pepa kama mtaalamu, kuna watu unatakiwa submit your paper waisome na waipitishe. Sasa kulikuwepo na paper, I mean mailing ya mambo ya cryptography ambao ni mfumo wa udhibiti wa usalama. Aliandika hiyo paper inaitwa Bitcoin Peer to Peer Electronic Cash System. Bitcoin Peer to Peer
Peer to peer.
Peer to peer.
Electronic Cash System. Na ni declare interest tu kwamba nimekuwa nikisoma mambo haya kwa muda wa miaka 7 iliyopita. Huu mfumo wa saba, cryptocurrency.
Crypto.
Lakini cryptocurrency, huyu Satoshi alianzisha mfumo ambao watu wengi wanadhani kwamba ni hela. Lakini Satoshi alianzisha kitu kinaitwa peer to peer electronic cash system. Alianzisha mfumo mpya wa malipo wa kuhamishana fedha mtu kwa mtu bila mtu wa kati au central authority au mamlaka ya kati.
Mtu ya kati.
Kama sasa hivi ambavyo benki A, benki C mkihamishana hela, au wewe uko benki nyingine, Msiri uko benki nyingine, mkihamishana hela lazima hiyo hela iwe recorded kule
Tuna Kule kwa yule service provider,
kwa bosi Central Bank.
Si Sawa sawa.
Na kuna hela ukihamisha unaitwa utoe maelezo, hii vipi? Si unaelewa? Sasa huyu bwana akasema kwa nini tuwe tunahamisha hela Ehe.
Hela yangu alafu
Sasa hela yangu.
Maswali yawe mengi hela yangu.
Kwa hiyo akaanzisha mfumo wa malipo, sio hela. Na huo mfumo unatumiwa na hela yake inaitwa Bitcoin.
Yeah.
Bitcoin.
Coin.
Kwamba sasa tunaweza tukahamishiana thamani. Na Bitcoin ina sifa zile zile za hela kubwa tatu: medium of exchange, store of value na unit of account. Maana yake medium of exchange, kama vile ambavyo kwenye barter trade tulikuwa tunatafuta namna ya kubadilishana bidhaa, na huyu bwana akatengeneza fedha ambayo inakuwa na thamani, halafu tunaweza tukahamishana bidhaa kwa kutumiana digital money bila kuzishika.
Tunabadilishana.
Huwezi kuishika Bitcoin. Sasa siwezi kuingia huko ndani, mimi naelezea kwa juu juu.
Kwa juu juu.
Ambaye atahitaji atanitafuta. Tutafundishana kwa undani zaidi. Sasa ukiangalia hizi revolution of money au mapinduzi saba ya fedha, ukichunguza vizuri humo ndani, Peace, umejifunza nini? Je, wanadamu wanahitaji hela au wanahitaji vitu? Kwa maelezo haya ambayo nimeeleza tangu mwanzo,
Wanahitaji vitu.
Vitu.
wanahitaji
Vitu.
Vitu.
Je, wewe kama Peace unataka utafute hela au unatafuta vitu?
Mimi nitafute kitu ili hela ije.
Sasa kuna tatizo kubwa la wanadamu kutafuta hela wakati pesa yenyewe ipo kwa ajili ya kukusaidia wewe upate nini? Vitu.
Vitu.
Kitu.
Maana yake ili uzipate unatakiwa uwe na nini?
Kitu.
Ni vitu.
Kwa sababu kazi ya hela ni kuhamisha nini?
Thamani.
Thamani.
Sasa una thamani gani?
Thamani iko wapi? Na kazi nyingine kubwa ya fedha ni kutunza nini? Thamani.
Thamani.
Sasa leo kuhamisha fedha nishagaieleza sana.
Stop value, yeah.
Leo nitazungumza kwa undani kutunza nini? Thamani. Lakini kabla sijaenda kwenye kutunza thamani, turudi sasa. Wewe Peace umeajiriwa. Unataka sasa utumie sauti yako. Leo nilikuwa napitia Insta yako. Si huu unatuona tunachungulia. Nimepitia nikaona kumbe Peace ni mzungu bana. Anapiga ungenge hivi hata mwenyewe sioni ndani. Ila Peace bana, unajua wewe una hekima sana.
Humu ndani kuna vichwa.
Unajifanya kama yani kama huna mbele wala nyuma Peace. Kumbe Peace unatisha Peace.
Kumbe ndo
Yako nikasema huyu dogo ni hatari. Sasa Peace mpaka nilivyosikia, yani ukisikia sauti ya Peace, Peace anaweza kaifanya hiyo sauti ikafanya vitu vingi sana, akaipackage into different services. Service number 1, sikwambii maana hiyo inabidi tulipie. Sikwambii, unatengeneza service ya kwanza, service ya pili, service ya tatu, service ya nne, na I'm telling you, ukinitafuta tukafanya barter trade.
Sasa kwa nini tusifanye hapa? Umeona sasa? Hao ndo mambo.
Engineer, engineer.
Hao ndo mambo engineer. Umeona sasa nje baridi. Tuendelee.
Ngoja nimpe moja. Ngoja nimpe moja.
Moja.
Peace. Wewe ni storyteller.
Yes. Teller.
Tela.
Storyteller is not about the content. Sio habari ya content hiyo, maudhui.
Content iliyopo.
Ni habari ya namna ya kuyasema maudhui.
Yes.
Sio, unaelewa? Watu wengi wanaandika story, lakini nani anaisoma ile story? Sasa kwenye ulimwengu wa content una uwezo kutafuta niche. Niche ni kama kitengo fulani ndani ya entertainment, ndani ya storytelling, ukajikita either kwenye kutoa news, simulizi za habari za mataifa au habari za vitu fulani au analysis ya mambo ya mipira au whatever. Wewe unachokiangalia ni kuangalia hivi. Kuna kitu kinaitwa trends.
Yeah. What's trending, yeah.
Trending. Yeah, trending. Trending ni vitu ambavyo vinakupa wewe kujua wanadamu sasa hivi wamejikita kwenye vitu gani.
Wanafanya nini? Yeah.
Ukidili na trend, una monetize ile trend na unatengeneza hela.
Okay.
Unavuta traffic kwa sababu hiyo trend, unapo move na trend, wewe unaingia katikati ya hiyo movement, na kinachotokea ni kwamba Peace, utapata viewers wengi na unaweza ukamonetize vitu vingi sana.
Ndio.
Sasa kwa mfano kwenye YouTube kuna vitu vingi sana vya jinsi ya kupata hela. Kwenye YouTube unajua unaweza ukafanya fundraising, unaweza ukafanya subscription, yani mtu kwenye channel yako analipia ndo anaona premium, so many things.
Yeah, premium
Unaweza ukatengeneza membership. Sasa inategemea na umetengeneza thamani yako kiasi gani mpaka mtu.
kiasi gani mpaka watu
Sasa hapo ndipo sisi tunapokaa sasa.
Alipia.
Si unanielewa? Kwa nimejaribu kutoa mfano wa Prince.
Yeah.
Sasa hiyo ni kutengeneza thamani.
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 Sasa unapokuwa umetoka kwenye ajira mfano, kwa nini mtu akitoka ajira? Kuna watu wanatoka kwenye ajira wa aina mbili. Kuna mtu anatoka kwenye ajira akiwa kijana, anataka aanze safari. Sawa? Na kuna mtu mwingine anatoka kwenye ajira kwa sababu anatakiwa atoke. Si mnamjua huyo?
Kazi hana.
Kazi imefanya.
Kazi kimenuka.
Umri bwana, kuna kustaafu kwa miaka 55 kwa hiari, na kuna ile miaka mingine ambayo utake na tarehe ikifika uwe umesepa.
Ustaki.
Si unanielewa?
Yeah.
Ndio.
Sasa tuanze na hawa ambao wanataka wahame kutoka kwenye ajira ambao tayari bado wana nguvu, wanataka waende mtaani sasa wakafight. Kitu cha kwanza ambacho nawapa taarifa, cha kwanza watakachokutana nacho ni mazingira tofauti na yale ambao waliokuwepo kwenye kazi. Mtaani hakuna mfumo ambao unasema pita hapa, pita hapa, ukibonyeza pale hela zinakuja.
Hamna.
Hakuna. Ukitoka kazini kwenye hiyo kazi uliyokuwepo, either ni private au ni serikali, tayari kuna mifumo ya kutoa huduma.
Yeah.
Kwa sababu kuna njia mbili tu za kutoa huduma kwa umma: kutoka kwako moja kwa moja kwa walaji, au kutoka kwako kupitia kwenye taasisi ya binafsi au serikali. Alafu hizi taasisi ndio zinatoa huduma. Kwa hiyo wewe unatoa huduma kwa taasisi, alafu taasisi ndio inawapa Final consumer au walaji wa mwisho.
Watu.
Okay.
Sasa unapotoka kwenye mfumo wa wewe, taasisi, umma, ukaja kwenye wewe,
Wewe
Wewe na umma.
umma, mazingira tofauti.
We? We?
hapa katikati hapa.
Hapa katikati ndio unasikia watu wanacheza nyimbo, unachukua hela zako zote hizo save, unachukua na za jirani, unadumbukiza kwenye umma, umma unakula.
Unakula umma. Na unakwambia bado tunataka.
Wanakwambia bado tunataka, bado
Hatujakuelewa.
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 Kwa hiyo ukitoka sehemu yoyote usidhani una akili. Akili hizo nazo zilikuwa zinafanya kazi kwa mazingira ya mfumo.
Ya mfumo.
Unapokuja huku hutakiwi kutumia akili yako ile ya kwenye mfumo na kuitumia wewe mwenyewe kwenda kupeleka huduma kwa umma.
We.
Kwa sababu huu mfumo tayari umeshajua tabia za umma na zilishapatia kwamba hawa wanatumia
Wanataka nini?
Kuna watu wamefanya research nyingi sio za
wanataka nini nyingi, mpaka wewe ukaenda pale wanakulipa.
Ndo Bongo FM ikawepo. Umeelewa? Kesho wewe mimi bila Bongo FM ondoka anko.
Yes. Mimi nenda. Ukienda kule ndio unagundua ndio unaanza kujua kumbe masafa kuyapata ni issue. Kwa hiyo unashangaa kumbe frequent, kumbe frequent, aya, umetoka bila research.
Kumbe frequency ndo bilioni.
Kwa hiyo cha kwanza ukitoka, kwanza usitoke kule kabla hujachungulia nje. Na huwezi ukachungulia nje kwa kutumia lenzi ya macho yako. Hutaona. Inabidi utumie lenzi za watu walioko nini?
Nje.
Nje.
Nje. Kama consultants, business consultants. Mimi ni mshauri wa biashara.
Ndio.
Wengine wanasema, "Huyu jamaa hana hata duka nani?" Huwa anapenda kuisema hii.
Instagram.
Instagram, hana hata nani. Hapana, tunafanya biashara, ndio maana tunaongea. Huwezi kaongea hivi kama ufanyi. Kwa kuna business consultants, washauri wa biashara.
Biashara.
Watakwambia, bro, umetoka kwenye mfumo wa ajira, sasa umeingia kwenye mfumo unaitwa either two things. Either unaenda kuwa mjasiriamali au unaenda kuwa mfanyabiashara. Kwa sababu mjasiriamali na mfanyabiashara ni vitu viwili.
Tofauti.
Tofauti.
Nadhani walio ambao tayari wachukua kitabu chetu Siku ya Msiri na Wana, kile cha Maisha Zaidi Chakula sehemu ya pili, washajua tofauti ya mfanyabiashara,
Na mjasiriamali.
Na mjasiriamali.
mjasiriamali na mwekezaji. Sio, unaelewa? Mfanyabiashara yeye kazi yake ni kununua bidhaa na kuuza.
Yes.
Ila kabla hujanunua usiashumu. Usiseme nadhani.
Nadhani
Kuashumu ni kudhani. Usidhani.
najua tu atakuwa anataka.
Kwenye biashara kudhani ni kosa la jinai.
Usiashumu.
Usiashumu ni kosa la jinai.
Ila fashion jamani.
Usidhani. Kitu cha pili kwenye kufanya biashara, unatakiwa ujue kwamba hata ukifungua mgahawa wa chakula, yani biashara ambayo ni common, kuna vitu vinaitwa, kama sijakosea, vinaitwa fast moving goods.
Fast moving goods.
Fast moving goods.
Moving. Biashara zinazotoka faster. Bidhaa.
Mikate, chakula, vitu ambavyo ni fast faster. Kuna vingine hasa vyakula viko kwenye hiyo mifumo. Sawa, viberiti, yani vile ambavyo vina kwenye matumizi ya kila siku ya binadamu.
Vipo ya.
Lakini kuna vitu vingine sio fast moving goods.
Ila vina uhitaji sana.
Nguo.
Nguo sio fast moving goods. Mtu anaweza kanunua nguo leo akakaa baada ya muda. Si unanielewa? Sasa
Pisi ana miaka 3 sijamuona amenunua nguo mpya.
Kwa kweli.
unanielewa? Kwa hiyo ukiamua kwenda kwenye biashara, ujue wewe umekuwa trader. Trader ni mtu anaye buy and sell. Buy and sell. Sasa kununua na kuuza, kabla ya kununua na kuuza kuna vitu kibao hapo.
Katikati.
Kwa hiyo usipovijua tatizo.
Tatizo.
Haya, umeamua kusema mimi nataka niwe mjasiriamali. Mjasiriamali ni nani?
Ni nani?
Mjasiriamali sasa ndio kasheshe zaidi kuliko mfanyabiashara.
Msile tunaongea na wajasiriamali. Je, wao wote?
Mjasiriamali kwanza, kuna tafasiri mbovu ambayo si sahihi juu ya neno mjasiriamali.
Mjasiriamali.
Tafasiri ya mjasiriamali miaka kama 8 hivi 10 nyuma, wajasiriamali walikuwa ni wale ambao wanatengeneza batiki, sabuni za vyooni, sabuni za kuogea, za magedi.
Magadi zile.
Wale ndio walikuwa wanaitwa nini? Wajasiriamali.
Entrepreneur.
Kumbe wasijue hata kina Mo ni wajasiriamali, Azam ni mjasiriamali.
Mjasiriamali.
Mjasiriamali ni nani? Mjasiriamali ni mtu ambaye anabuni bidhaa au huduma.
Anabuni.
Ana create
Anabuni, ana create.
Mbunifu.
Mbunifu wa bidhaa na huduma.
huduma.
Alafu bila mjasiriamali hakuna mfanya biashara, kwa sababu biashara atauza nini?
Hamna mfanya biashara. Ah, okay, subiria. Mimi nimebuni let's say biashara fulani, si ndio?
Yep.
Wewe mjasiriamali.
I mean nime create kitu fulani au vipi?
Yeah. Sawa. Yep.
Mfanyabiashara anakuja kuona hii ni hela, ni fursa.
Yes.
Yeye hana haja, ila maana yeye anaenda tu kufanya research, bwana, nimeenda labda Hong Kong, kuna nguo fulani hivi, labda usaa kulala unafanya moja mbili tatu. Kwa hiyo yule aliyebuni labda miwani fulani ambayo usaa kulala, au kwa mfano hizi balbu, si unaona?
Yeah.
Tukitaka iwe balbu za giza sasa, labda tunaenda kutengeneza balbu za giza. Kwa mtu anajua kabisa hata mchana unaweza kaiwasha sasa hivi ikawa giza. Kwa akajua hii inaweza kuwa deal. Akaja kufanya research.
Yeah.
Kwa hiyo anarudi tena kwa mjasiriamali yule mfanyabiashara kuja kuchukua oda kubwa kuja kuiuza.
Sasa mara nyingi unafanya research baada kwanza ya kujua kutoka kwa mjasiriamali hiyo bidhaa iliundwa kwa sababu gani?
Si ndio kashakwambia balbu ya giza.
Ukishapata hiyo ndio unakuja kuangalia hiyo bidhaa ameibuni kwa soko lipi? Amebuni kwa soko lipi?
Lipi?
Unaweza kaenda kuchukua bidhaa China, kumbe bidhaa hiyo ni ya Hong Kong.
Au unaenda kuchukua sasa hivi miti ya Christmas.
Kumbe bidhaa hiyo sio ya Bongo. Huuzi.
Uuze.
Kwa hiyo
Twende kwa mjasiriamali sasa.
mjasiriamali sasa. Kwa hiyo huyo mjasiriamali mara nyingi ndiye yeye anayefanya kazi nzito. Kwa sababu kabla hajatengeneza bidhaa anatakiwa ajiulize, natengeneza bidhaa kutatua tatizo gani?
Sasa wajasiriamali wadogo wadogo. Yaani tunapuyanga kweli.
Sasa wale wajasiriamali wadogo dogo, wale ambao unaita wajasiriamali wadogo dogo, tunabaki kwenye sifa ile ile.
Ah, ndo wazee wenyewe.
Machinga sio mjasiriamali. Machinga
Chukua hii.
Sio mjasiriamali.
sio mjasiriamali. Machinga sio mjasiriamali.
Mjasiriamali.
Mjasiriamali, yeah.
Sasa sisi machinga tunawaita
Wajasiriamali.
Wajasiriamali.
Machinga ni mfanyabiashara. Sawa? Unanielewa? Kwa hiyo huyu mtu ambaye ni mjasiriamali anabuni bidhaa. Sasa kubuni bidhaa kuna kubuni bidhaa kwa njia mbili. Unaweza kubuni bidhaa ambayo haipo kabisa, hajawahi kuwepo. Hiyo ndio tunaita creativity. Alafu kuna kitu kinaitwa innovation. Kuinnovate ni tofauti na kucreate. Kucreate ni kuunda kabisa upya. Kwa mfano, kuna mtu unaona hizi kompyuta zilizoko hapa au hii mic iliyoko hapa. Unaweza kadhani mtu mmoja ndo ameitengeneza, lakini hii mic ina vitu kibao.
Uka innovate
Unaweza ukashangaa hii cover iliyoko, hii sponge wala haijatengenezwa na aliyetengeneza hivi.
Ni sponge.
Wala hajui.
Kwa hiyo huyu ameinnovate juu ya mic, anauza haya madude.
Yeah. Kwa hiyo tengeneza mic, mimi nitauza sponge.
Kuna waliotengeneza hii waya, sio waliounda mic.
Wala kawajeni. Eish.
Na ndio maana hata gari. Sio gari paka ina complete, sio kampuni moja imefanya kila kitu.
Hapana, makampuni mengi. Kwa hiyo innovation ni kuleta, ni kuboresha bidhaa iliyopo ili iwe bora zaidi, ili uweze kupata kuuza. Sio, unanielewa?
Yes.
Unachukua bidhaa iliyopo, unaongezea kidogo, inabadilika. Lakini umeanzia somewhere. Wataalamu wanasema do not reinvent the wheel. Yaani usije ukatengeneza ukahangaika kuumiza kichwa ma calculation ambayo hayapo wakati watu washakatengeneza.
Unahangaika nini?
Yes.
Relax.
Sasa mjasiriamali na mfanyabiashara wote wana kazi ya kufanya. Lakini hutaweza kuuza bidhaa yako, haitapata soko kwa wafanyabiashara au kwa walaji, kwa sababu huyu anayeunda ana masoko mawili. Na ninaposema soko haimaanishi Kariakoo.
Soko ni mtu.
Kariakoo ni sokoni, sio soko lile.
Soko ni
Kariakoo ni sokoni, sio soko.
Sio soko. Soko ni
Soko ni nini bwana Msiri?
mlaji.
Soko ni mtu au taasisi inayohitaji bidhaa yako, ndiyo soko.
Ndio soko. Sokoni.
Sokoni ni sehemu ya kuuzia bidhaa hiyo,
Kariakoo. Kariakoo.
Yeah.
si unanielewa?
Exactly.
Kwa hiyo cha kwanza kabla ya kutengeneza bidhaa unatakiwa, kuna mtaalamu mmoja anasema tuanzie sokoni.
Jue soko.
Mimi nakataa.
Tulijue soko.
Tuanzie kwenye soko, sio sokoni. Kwa sababu utaenda sokoni, ukienda sokoni unaenda kuona vitu vinavyohitajika, lakini hujui nani anavihitaji, wako wangapi, huwezi ukajua. Lakini soko utajua natengeneza bidhaa hii kwa ajili ya watu kadhaa, Wenye matatizo ya namna hii, ni wa umri huu, aidha ni wanawake au ni bidhaa ya watoto au ya wazee. Ukishamaliza ndio unapeleka wapi? Sokoni. Na sokoni ni sehemu ambapo unaweza kuwapata watu wa namna hiyo ambao wanahitaji hizo bidhaa.
Yeah.
Sasa mtu ambaye anafanya creativity au innovation, huyu ndiye ana chance ya kuwa billionaire. Lakini pia na mfanyabiashara anaweza kawa billionaire, lakini mara nyingi mjasiriamali huwa anatengeneza hela nyingi zaidi.
Billionaire. Anatakiwa atengeneze hela nyingi zaidi.
Kwa hiyo unapotoka kwenye ajira unakuwa ujiulize, naenda kuwa mfanya biashara au mjasiriamali?
Mjasiriamali au huyo mwingine.
Si unatoka kwenye mfumo? Unataka wewe ndio uwe mfumo. Na sasa unapoenda kule, swali la pili unajiuliza, naenda kuunda mfumo au mimi ndio nitakuwa mfumo?
Hiyo nalo neno.
Hilo ni swali unatakiwa ujiulize. Naenda kuunda mfumo au mimi ndio nitakuwa mfumo?
Au chuma hiyo.
Sasa kama unataka utajiri lazima uunde nini?
Mfumo.
Mfumo.
Na mfumo hauundwi siku moja. Lakini unatakiwa uanze na wazo la mfumo wakati unaanza biashara.
For sure.
Kwa sababu utaanza kutengeneza tabia za kuwa wewe mfumo, alafu utashindwa kukaa na watu. Utashindwa kufanya kazi na watu.
Na watu.
Kwa hiyo
Hapo wewe kuwa mfumo unamaanisha nini na kutengeneza mfumo?
na kutengeneza mfumo. Kuwa mfumo ndio ile self employed.
Yeah, wewe ndio mfumo.
Wewe ndio mfumo, maana kusipokuwepo
Wafanyika.
vitu haviendi.
Vendi, okay.
Alafu kutengeneza mfumo usipokuwepo bado vitu vinaenda.
Vitu vinaenda.
Sasa maarifa yote haya unatakiwa upate msaada hata kama wewe ni professional. Ndio maana mtu unakuta ana PhD, ana vyuo vikubwa, analipwa mshahara mkubwa kwenye taasisi. Ukifika tu Msiri unamwambia, huyu bwana sakazie vyake. Unamshangaa. Kama tu yuko hapa anapigwa milioni 40. Unajua kuna watu wanalipwa mshahara milioni 40 kwa mwezi.
Nilisikia.
Mpaka milioni 100 watu wanapewa.
Noma sana.
Sasa unamwambia huyu bwana kama
100.
Sasa kafungua kampuni yake.
hao wanampa 100, sasa kafungue kampuni yake.
What?
Nakwambia hivi, akifungua kampuni hela zake zote alizokuwa analipwa zinaisha.
Akienda tu. Na bado.
Na bado atafeli. Kwa sababu anatakiwa na yeye aanze sufuri, atengeneze mifumo.
Mfumo.
Japokuwa mtu wa namna hii huwa ana nafasi kubwa kidogo ya kufanikiwa kuliko mtu ambaye alikuwa bado ni junior, yani ni yuko kwenye level za chini. Kwa sababu kwanza huyu ana connection kubwa. Alafu anajua vitu vinafanyikaje.
Tayari.
Kwa hiyo ata involve consultant kuliko wewe unayetoka kwa hasira.
Yeah, mapema. Hapo yangi.
Unatoka kwa hasira kama yule dada nilikuwa nakwambia.
Hapo yangi.
Unalipa deni kwa hasira, utalala njaa.
Yes. Kwa hiyo kabla ya mtu kutoka kwenye mfumo wa ajira na kudhani kwamba anataka katengeneze hela yeye mwenyewe, lazima ajiulize maswali hayo. Thamani gani anayoenda?
Kweli.
Lakini kuna kitu kingine ambacho ni very important. Very important.
Important. Muhimu.
Muhimu. Kitu kinaitwa kujitambua. Je, una kipaji cha biashara au una kipaji cha ujasiriamali au kipaji chako kuimba au kipaji chako ni kitu kingine?
Je. Okay.
Kwa hiyo kabla ya kutaka kutengeneza bidhaa inabidi ujiulize, kwa sababu bidhaa unaotaka kutengeneza 100% inatoka ndani yako,
Inside.
inside of you. Ukifeli kuanzisha bidhaa inayotoka ndani yako,
Ndani. Kuisha.
umepigwa. Kwa sababu kuna sehemu utafika akili yako itashindwa kufanya kazi.
Sio yako.
Sasa kuna watu wana vipawa, wana vipaji vya biashara bro. Yaani mtu hajasoma lakini akikufanyia hesabu za namna atakavyofanya business, una bro, unasema
Hatari, hatari.
huyu jamaa noma. Sasa mara nyingi mimi ninapokutana na watu ambao wanataka kutoka kwenye mfumo wa ajira na kutaka kufanya shughuli ili ajitegemee, huwa simuulizi biashara au mjasiriamali.
Yeah.
Huwa namuuliza swali, we ni nani?
Who are you?
Msiri brain.
Wrong answer.
Si ndio utajibiwa Msiri brain.
Ukishasema wewe Msiri brain, maana yake wewe sasa hujitambui.
Sure.
Kwa sababu we ni nani, maana yake tunataka tujue nini unaweza kutoa kwa umma.
CV yako unaweza kufanya.
Nini unacho kwa ajili ya umma? Nini shauku yako, passion yako ni nini? Kwa sababu watu wengi wana shauku, lakini kuigeuza ile shauku kuwa huduma au bidhaa ndio muziki.
Yeah.
Na ukishindwa kugeuza shauku yako kuwa bidhaa au huduma, maana yake utaenda kufanya kitu kingine ambacho kiko nje ya shauku yako. Na kitakachotokea, hata kama ukipata hela, bado utabaki na ombwe ndani yako. Utabaki na vacuum ndani, unabaki bado kuna kitu kama umekosa fulani hivi.
Exactly.
Kwa hiyo usipotumia zile hela kurudi kwenye kitu chako, na mara nyingi ukishapata hela kwenye mfumo mwingine, huwezi ukapoteza muda eti passion yangu. Utakachokifanya unairidhisha ile passion kwa kutanua maisha. Maana kunaanza kuharibu hela. Wewe unafikiri kwa nini watu wakipata hela wanatanua? Kwa sababu Kapata hela nje ya shauku yake.
wanakula bata.
Kwa hiyo hana adabu na hela. Itabidi azitumie hela zitibu ile ombwe lililoko ndani yake kwa kupiga entertainment.
Wow. That's very important.
That's too deep, bro.
Yeah, that's too deep.
Sidhani kama ninaeleweka.
Yeah.
Mimi nakuelewa vizuri sana.
That's too deep.
Unanielewa?
Yeah.
Nakuelewa vizuri sana.
Mtu yeyote aliyekaa kwenye nafasi yake akajitambua anaheshimu fedha.
Kabisa.
Kwa sababu kila coin it counts. Kila shilingi moja, kila shilingi mbili ina thamani. Kwa sababu unakuta, kwa sababu kumbuka, ukishakuwa na maono unakimbiza maono. Maono huwa hayana mwisho. Maono yanaishi beyond you.
Wanasema chase the possibility.
Maono yanaishi
Zaidi yako.
zaidi yako. Yana maisha marefu kuliko wewe.
Yana wewe.
Na mara nyingi mtu ambaye anaishi kwenye shauku yake, shauku yake inakuwa nje yake. Yaani huwezi ukawa na shauku juu yako wewe mwenyewe. Narudia.
Naelewa sana.
Mtu yeyote anayetaka kuishi shauku yake, anaishi shauku yake nje yake. Yaani furaha ya shauku yake iko nje yake. Maana yake shauku yake iko kwa watu wengine.
Kwa watu. Yeah.
Yaani kwa mfano kama sisi tulivyojaza watu
Hata biblical hiyo iko hivyo.
Furaha yako ulijisikiaje?
700 vile. Yaani oya, yani saa 6 tu watu nyomi bana, noma.
Unajisikia contented, unajisikia fulfilled.
Yeah man. Yeah man. For real.
Kwa hiyo unapopata hela bro, unapanga hivi, nikipiga hizi nchi mikoa 10 nitakuwa nimeleta impact kiasi gani?
5 4.
Na furaha ya mtu yeyote ni jina lake liwe jema.
Kabisa.
Sasa ukipiga hela nje ya shauku yako, kitakachofanyika ni kujitibu wewe ile ombwe ulioiacha. Kwa hiyo utatumia hela ovyo ukidhani unatibu ile ombwe, lakini hutaitibu. Ndio unakuta watu walikuwaga wana hela, wanaingia kwenye madawa kulevya, wanaanza kufanya vitu vya ajabu ajabu kwa sababu anajaribu kutibu ile ombwe, lakini inashindikana.
For real.
Noma mzee.
That is beyond psychology.
That's noma. Hiyo noma sana hiyo.
Si unanielewa?
Hiyo wanangu leo atakula madini yani.
Kwa hiyo kabla ya wewe kutaka kwenda kutafuta hela, ukae ukijue unatakiwa utibu passion yako.
Jue.
For real.
Who are you?
Who are you? That's the first question. Nataka ujiulize, mi nani? Mi nani maana yake? Wanadamu wanataka nini kutoka kwangu?
Kwangu.
Kitu gani kinanipa raha na furaha kwenye maisha yangu?
Nini naweza kuprovide?
Bro, mtu mwenye akili timamu hawezi kuona furaha katika maisha yake kwa kujitibu yeye.
Lazima uone furaha kwa kumtibu mwingine.
Ndio maana watu wote wako tayari kukufunga kama jina lao umeliharibu.
Mm.
Unanielewa?
Sio yeye karibu jina lake ajifunge.
Watu wengine sasa, nimejenga jina hili kwa muda mrefu, huwezi kuliharibu hivi hivi, takunyosha.
Changa.
Kwa hiyo furaha ya mtu ni kuonekana mtu katikati ya watu.
Nice.
Kwa hiyo fedha haitakii kuwa ni driving force, ndio nguvu ya kukusukuma kutafuta fedha, isipokuwa passion yako ndio inatakiwa iwe driving force kutafuta fedha, na hiyo passion yako ndio inatakiwa iwe ni source of product and service.
Driving force.
Hii siri nimewaibia watu wana tu in exclusive.
Wana kabisa.
Bana, hivi ofisi yako iko wapi rafiki yangu?
Unataka subiri malizia kwanza na asili ya wana. Subiri kwanza malizia na asili ya wana.
Unanielewa?
Utamtoa.
Hiki ndicho kila mtu anatafuta kwenye ulimwengu huu, lakini hawajui. Wanadhani kinapatikana kwenye hela.
Unajua mtu anatafuta hela.
Kwa hiyo unakutana na mtu yeye anataka hela, anasema huyu bro anaongea tu. Hajui mimi nikipata hela, mambo yatanyoka. Utazipata, utaniambia. Kwanza si kweli kwamba hujui kupata hela. Ushawahi kuzipata lakini zilikutoroka. Hamna mtu yuko da hapati hela. Utakaje hapa?
Taishije leo?
Hakuna mtu yuko da hapati
Haja.
Pati ile.
hela. Na akili unazozitumia da kusurvive, ukienda kijijini ndio utajua una akili.
Wewe umekuwa
Utakaje hapa?
Unajua salamu kuhela, kulala hela, kukojoa hela, jamani.
Si unanielewa Msiri? Kila kitu ni hela. Kwa hiyo mtu anapotoka kwenye mfumo uliotengenezwa, kilichomtoa kwanza kwenye ajira, yeye anakuwa hajui. Sio kwamba alikuwa hapati hela, kilichomtoa pale ombwe, passion yake haijawa fulfilled. Kwa hiyo anahisi zile hela hazitoshi kuziba ile ombwe, kumbe anajidanganya. Anaenda nje, anatumia tena akili ile ile mbovu iliyomtoa kwenye mfumo wa ajira, anaanza tena kutafuta hela, badala ya kuanza kujiuliza who am I,
Too deep, my friend.
ni nani?
Hiyo ni sasa na mtu anaiba anaiba hela ofisini, anaenda kufungua biashara, anamweka mtu mwingine mwaminifu.
Alafu na akili sana mzuri siku hizi. That is the truth. Wewe unaiba alafu unatafuta mwaminifu. It doesn't work like that.
Anaiba tu.
Yaani unayowatendea watu ndiyo utakayotendewa.
Alishawahi kusema profesa siku moja, kama sikosei Peace, eh?
Yeah.
Ulisema tabia ambayo wewe unaifanya, I think ni wewe, tushaongea hivyo vitu. Kama wewe ulikuwa uko lazy ofisini, yani kwenye kuajiriwa, huku leo tuko Bongo FM, uko shallow au vipi? Ukaenda kuanzisha ofisi yako. Jua ile tabia, kama ulikuwa unachelewa kwenda kazini, utachelewa kwenye vitu kazi yako tena.
Vile vile.
Kama ulikuwa unasusia vitu, utasusia tena hivyo hivyo. Kwa hiyo tuwe humble kwenye hivi vitu ambavyo tunavyoajiriwa au kwenye mataasisi ya watu, onyesha passion.
Vya watu.
Kama huwezi kufanya passion kwenye kazi za watu,
Ya kwako huwezi.
ya kwako huwezi. Lakini pia kama wewe ni mwizi na sio mwaminifu, ukifungua biashara, mwizi namba moja ni wewe kwenye biashara yako. Lazima utaiba kwenye biashara yako. Na unaiba kisomi na kiakili, na unapanga mpango mzuri wa kuiba kwenye, unakuwa hela, biashara ikiingiza hela unachukua unasema za kwako.
Kumbe unaona.
Alafu kila ukiajiri lazima uajiri wezi. Kwa sababu bro, mtu mwema anaitwa nuru, mtu muovu anaitwa giza. Unanielewa?
Vizuri sana.
Nuru ikitokea giza linafanya,
Linakimbia.
Napotea.
ila giza na giza vikikutana,
Wanakaa pamoja.
Ndio giza katolo.
there is no way we ni mwizi ukaajiri waaminifu, kwa sababu hutaweza kuona waaminifu, utaona wezi wenzio, alafu utadanganywa kwamba ni wema, kwa sababu wezi nao huwa wanaonyesha wema.
Wenzako.
Kwa sababu ndani we ni mwovu, huwezi ukaona uongo, kwa hiyo watakudanganya.
Na utajaa kwenye mfumo.
Kwa hiyo kitu cha kwanza unapotoka kwenye mfumo wa ajira, unaanza kitu kinaitwa personal development.
Sasa hiyo personal development kulingana na time yetu, nadhani tungeendelea wiki ijayo.
Personal development
Au itakuwa ni refu sana.
ni refu.
Basi hiyo tuendelee nao wiki ijayo.
Sasa hilo mlishikilie ili msisahau.
Personal
Development.
Development.
watatukumbusha wasikilizaji.
Ukishatoka kwenye mfumo cha kwanza.
Cha kwanza personal development, au sio bana?
Personal development, maendeleo binafsi.
Maendeleo binafsi. Mimi acha nisome kwanza message 2-3 hapa au vipi?
Yeah.
Nisome kama Mkulungwa Saidi Disukwa, Chief Director wa vijana mkoa wa Morogoro, bodaboda smart na mstaarabu tokea kituo cha Nanasi tofauti Moro Town, fundi umeme mwaminifu maarufu wa huyu jamaa bwana sawa.
Nicknames.
Anyway bwana Six White bwana DJ wetu hapa pasua kichwa kabisa huyu hapa. Lazima tuseme au vipi? Six White inakuwaje?
Kama kawaida.
Ongelea kwenye mic hapo.
Okay.
Bwana wewe ni mmoja kati ya washiriki ambao umechaguliwa kugombania tuzo. Tuzo yako inaitwaje na watu wa kusupport vipi Chama la Wana?
Yes. Tuzo yangu inaitwa Best Young Achiever ambayo inafanyika kule Rwanda. Yes, Rwanda. Kigali pale.
Basi kashaanza kuvimba tayari hapa. Eti Rwanda.
Lazima uvimbe, unajua tuzo kubwa.
Hadi mimi.
Sikuvimbi wewe ndugu yangu, lakini ni nafasi ya kipekee.
Oh. Yeah, of course, yeah.
Namshukuru Mwenyezi Mungu pia kuipata, maana ni wachache sana tuko kwenye hiyo category. Watanzania sijui tuko wawili.
Wewe na nani?
DJ Jazz.
DJ Jazz, eh? Okay.
Sasa hivi tuko kwenye hatua ya pili ya upigaji kura. Ya kwanza ilikuwa ni kucomment, kushare.
Kama tulivyoshare mara ya kwanza. Lakini sasa hivi kuna utaratibu mwingine wa kuvote. Maelekezo zaidi nenda pale kwenye Instagram yangu @DJ60White.
Six White, yeah.
Andika DJ 60 ya namba. Video ya kwanza kabisa ya mwisho kupost nimeipini, ina maelekezo yote namna gani ya kuvote. Utabonyeza link ipo kwenye bio pale. Vote kwa wingi zaidi ili tuzo ije hapa Msiri na Wana.
Mimi nikwambie kitu kimoja, hii tuzo tunachukua kwa sababu tuzo ya kwanza tumechukua kama kipindi au vipi pale Mlimani City.
Ni muendelezo.
Mzee Mheshimiwa Nape na huyo alikuwepo pale na hatujawahi kufeli. Yaani timu ya Msiri na Wana haijawahi kufeli. Au vipi? Kwa hiyo bwana 60 White amekuwa ni mmoja wa nominees au vipi kwenye tuzo ya inaitwaje?
Best Young Achiever.
Best Young Achiever au vipi? Ni DJ wetu hapa au vipi? Au mambo mengine na mzingwaga zingwaga kwa sababu sisi tunaishi familia. Mimi namuombea wewe msikilizaji.
Swala ni pinki.
Swala ni pinki. Medi nitalia na wewe Medi. Au sio bana? Bana, hongera sana. Kwanza huo ni ushindi na inaonyesha ni jinsi gani watu wanatusikiliza au vipi? Na umekuwa DJ tangu tunaanza, tunafunga mwaka mmoja, lakini tumekupiga faini kwa sababu ulipata udhuru siku ya seminar, siku ile ukuja, lakini tunaenda Arusha sasa hivi au vipi bana? Kwa hiyo jiandae kwa hilo. Kule kuna wadudu pia au vipi, ukizingua atakung'ata. Lakini zaidi ya yote ni kwamba huko kwenye tuzo, wanangu, kama mna support ile chama na huu ni mwanetu kabisa, DJ wetu kabisa, tuhakikishe tunampigia kura. Jinsi ya kupiga kura inakuwaje?
Maelekezo kidogo ni marefu, ndio maana nikasema kuna video ya kwanza ambayo nimeipini inakuelekeza hadi mwisho kabisa namna gani ya kunipigia kura.
Au vipi?
Yes.
Basi ana noma, basi ana noma. Bwana huyu hapa ni DJ 6 White au vipi? Na ndio DJ wetu namba 1 kabisa, Bongo FM brother man, handsome boy au sio bana? Mnyamwezi anavimba bwana. Bwana Engineer Kabenda, Tumesema wiki ijayo tuna
Yep.
Personal development.
Personal development.
Development au vipi? Tutaanza mapema kabisa na tunaomba why au sio bana, na umekuwa ndani ya muda. Tunashukuru sana Mwalimu Kabenda.
Thank you.
Lakini Arusha unaizungumziaje? Ukisikia Arusha kwenye kichwa yako kitu gani kinakujaga?
Arusha nimeisubiri kwa hamu.
Unasubiri kwa hamu.
Msiri na Wana hii conference hii ni hatari.
Hiyo tunaenda Arusha sasa au sio bana?
Yep.
Ni tarehe ngapi, mwezi wa ngapi? Endelea kusikiza Bongo FM au vipi, kuwa karibu na mitandao yetu ya kijamii. Lakini Arusha kama Dar es Salaam tumegonga watu 700, mimi natamani tupate ukumbi fulani hivi unajaa watu kama 3000 4000 hivi ili Mheshimiwa Rais akiona kwamba kweli hawa wajasiriamali sio 3000 4000 kwenye mziki kwa wanakuja kumshabikia msanii fulani, hapana, au wanakuja kusikiliza madini na njia ya kutoboa.
Na sasa hivi Msiri na Wana watakula shule sasa.
Wanaenda kula shule sasa. Yaani sasa hivi yani ile tulikuwa na nani sasa hivi naenda kula shule.
Shule. Safi.
Au sio bana?
Good.
Kwa hiyo cha msingi endelea kusikiliza Msiri na Wana, endelea kusikiliza Bongo FM na kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Bwana, mimi naitwa Msiri Brain.
Yo, mimi naitwa Rais Peace the President Professor.
Daxi katika mambo yake kuna vitu alivifanya mziki au vipi? Msiri kama mimi kama Msiri nishafanya vitu vingi, nishakuwa manager, nishakuwa mwigizaji, nishakuwa nani, nishakuwa nani, nishakuwa nani. Yaani mpaka dakika ya mwisho bana nikaona sasa hii ishakuwa hatari. Huyu hapa anaitwa Msiri Breezy, ngoma inaitwa Kizunguzungu. Asante mpaka wiki ijayo.
Yaani mtoto mfifiri ananichefua, amekopa bia za 30,000 mpaka leo hapa sijamuona. Yaani naenda kumtafuta leo mpaka nimpate na mpaka kileke inuka twende.
Flexible music. Flexible music.
Kizunguzungu, naona kizunguzungu. Kizunguzungu, naona kizunguzungu. Kizunguzungu, naona kizunguzungu.